Aliyekuwa nahodha wa timu ya taifa Harambee Starlets na meneja wa klabu ya wanawake ya Makolanders Florence Adhiambo ameajiriwa ama amejiunga na timu ya taifa ya wanawake ya Sudan Kusini kama naibu kocha. Florence ambaye ameondokea nchini kuelekea Uhabeshi hii leo atajiunga na Bright Stars kwenye kibarua chake cha kwanza dhidi ya wenyeji wa Uhabeshi hapo kesho. Ni hatua nzuri kwa wanawake nchini Kenya, manake kupata kazi kama naibu kocha wa timu ya Sudan Kusini ama Bright Stars ni kibarua cha hali ya juu, manake hii ni mara ya kwanza kocha anaondoka nchini kuelekea nje. Je, inamaanisha nini kwa taifa na kwa wanawake wa humu nchini ambao wanashughulika na michezo, haswa wachezaji wachanga ambao wanakuwa sasa na wachezaji ambao wanashughulika na michezo ambao ni wanachezaji wa timu za wanawake nchini ama ligi ya wanawake, vile vile ambao wengine ambao wamemaliza na wanajihusisha na shughuli nyinginezo na kidogo wangependa sana kuhusishwa katika shughuli hii ya michezo. Nasema na Terry huko ambaye ni afisa wa mawasiliano wa KEFWA ama shirika ambalo linashughulikia masuala ya wachezaji, vile vile ni mchezaji ama ni beki wa timu ya Makolanders. Terry huko, kama unanipata, hii inamaanisha nini kwa timu ya Makolanders na vile vile ligi ya wanawake nchini Kenya?
Naweza sema ni fursa nzuri sana kwake yeye kama kocha, manake tumeona coach Florence Adhiambo akikwea ngazi kutoka akiwa akicoach under 20 ile timu ya madem pale way back huko 2010, akicoach pale ligi ndogo, so amekuwa na progress poa sana, na pia kuna time amekuwa assistant coach wa Oliver Page pale under 17 team, so inakuonyesha kwamba ako na experience ya siku nyingi. Alafu nadhani yeye pia ndio one of the most qualified female coaches in Kenya. Nadhani ako na CAF B huko ama A nadhani na huko. So ni kocha ambaye hata pia kwa badges amefanya kazi nzuri sana na ni instructor pia. So kulingana na tajriba yake naona ni kama ana deserve kwanza hii kazi amepata, maanake it's been a long time coming. Na ukiangalia pia progress yake kama mchezaji akitransition kutoka kwa mchezaji mpaka akawa kocha, it's been a steady rise. So naona ni kama itakuwa pia opportunity poa kwa wasichana wengine, ni motisha, maanake tuko na wale makocha pia wazuri kina Martha Karemi, unaweza waname kina Mary Adhiambo pale Mathare, kina Anna Luoch, ni makocha pia ambao wamesoma soma na wana coach wako na experience. So itafungua njia pia kwa makocha wale wanataka kucoach huko nje, wajue si limited, si lazima coach tu huku peke yake. Just like venye pia tunaweza enda pro, pia makocha wetu tunaweza waona in the international stage wakicoach huko nje. So kwangu mimi na feel ni plus sana kwa women football sana sana, imetuweka pazuri na at least tuko appreciated. Na pia Sudan imefanya poa sababu naona wako na ile what you call women for women, ile ilikuwa inafaa kuwa implemented pia. I think FIFA ilikuwa na back na CAF, because ukiangalia pia wamekuwa kama continental employer, wako na coach ametoka South Africa, coach mwingine ametoka Kenya, yule anayetengeza strategic plan wao ametoka Uganda ya women. So ukiangalia wamepatia women opportunity poa ya kujiprove, and wakipewa time watakuwa forced to reckon up East Africa. So yeah, tumefurahi sana na hiyo move.
Terry, nikikuuliza tena, kuteuliwa kwake ni motisha kubwa kwa wachezaji.
Yeye ni mchezaji ambaye amekuwa nahodha wa timu ya taifa Harambee Starlets, akatoka hapa akaja akaifunza timu ya taifa Harambee Starlets chini ya umri wa miaka 20, wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20, lakini akatoka pale akarejea Makolanders ambapo amekuwa kwa muda mrefu. Anawapa changamoto gani wachezaji wachanga ambao wanakuwa kwa sasa katika timu za ligi ya wanawake ambao sasa hivi wako Harambee Starlets? Kuna wachezaji ambao wako Makolanda ambao kidogo wataondoka kesho, wangetaka kwenda mahali. Ni changamoto gani anawapa?
Ametu challenge sana, ametupatia changamoto. Pia sisi tunataka to work hard, tukue kila mtu athrive mahali yuko, kama ni management, kama ni coaching. Saizi naona kila mtu anajaribu kuangalia angalia zile makaratasi zake, amekuwa akifanya courses pia aziweke tayari, manake pia transition ni lazima. Unajua football ni career short, na ametuonyesha mwelekeo, it's eye opening, naweza sema hivyo. Tumeona ametu challenge na pia sisi tunafaa kuiga mfano mwema ambao ameiweka hapo nje. Manake mimi husema kila siku mimi mlinganisha na Musa Otieno because yeye ndo kama the longest serving Harambee Starlets captain. Yeye bado sasa pia anasema ule kocha mwenye ako na experience sana hapa nchini na amekuwa consistent na coaching. So naona ametu challenge, tutabidi tufikirie pia sisi tuige mfano mwema ambao ameiset saizi.
Asante sana Terry huko kwa mahojiano haya ambayo umesema kwamba ni changamoto kwa wachezaji wachanga wa humu nchini kujipanga vilivyo kuhakikisha kwamba nao wanafuata mkondo wa Florence Adhiambo Dua. Kwa sasa tunapumua kidogo, tukirejea tuna mengi kuhusu Arsenali na Man United.